Osama Lamlioui tunajua Osama Lamlioui akiwa Berkane ni mchezaji ambaye tunaona katika mashindano ya shirikisho alikuwa ni mfungaji bora wa shirikisho. Kwa hiyo humu ameonyesha bado na yeye bado ana nafasi, japo ukuta wetu ulikuwa ni mzuri sana, lakini amefanikiwa kufunga. Kwa hiyo
Mzee Saluti, nitamani kuuliza swali hili.
Of course.
Waarabu wanatuzidi sana katika pasi zao tatu kizihesabu, huwa ndio zina madhara zaidi. Unafikiri walimu wanafeli wapi kuzitazama hizi pasi tatu?
Of course, cha kwanza hizi timu ambazo zinazotoka ukanda wa UNAF, maanake tuna kanda tofauti tofauti, kuna CECAFA, kuna WAFU, kuna UNIFFAC, kuna UNAF. UNAF ni ukanda wa kaskazini, yani timu zinazotokea Tunisia, Morocco, Egypt. Unaona hizi timu zote asilimia kubwa ligi zao ni ligi ambazo zenye ushindani mkubwa, lakini pia kuachana na hivyo wachezaji wao asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanaocheza nje, kuachana na hao wachezaji wanaocheza ndani. Lakini unaona mchezaji anacheza ndani, lakini anacheza katika klabu ambacho unaona kabisa hichi kina nani. Lakini tulipo sasa Tanzania ni tofauti na tulipokuwa zamani. Kwa hiyo niweze kuwapa kongole viongozi, in short Mheshimiwa Rais katoa hamasa ya kutosha. Pongezi pia kwa Gerson Msigwa baada ya hamasa ya kutosha na washabiki wote. Kwa hiyo niseme tumepoteza, lakini tumecheza vizuri, lakini hii timu mwalimu asiiue, kwa maana kwamba ikiitwa timu ambayo ya generalization sasa ni kuongezea, yani ni kuongezea wale wachezaji ambao unaona kabisa. Mimi kilichonifurahisha leo naona kabisa Kagoma alivyotoka, Faisali alivyorudi, unaona timu ina nani. Sadun bado hajawa na uzoefu mkubwa sana wa game za kimataifa, japo ndio hivyo taratibu taratibu, lakini inshallah biidhnillah tutafanya vizuri hata wakati mwingine tuendelee kuipa support timu yetu. In short, mambo hayajawa vizuri, lakini ndio hivyo, ndio soka linavyokuwa.
Naomba niondoke na neno lako moja la mwisho kabisa, tusikusumbue. Umesema kwamba kikosi cha Taifa Stars kisifanyeje?
Of course kocha Morocco, neno langu la mwisho, timu ya taifa kwa kweli mimi binafsi ijapokuwa tumetolewa, mimi nimeridhika nayo.
Umeridhika nayo?
Yes, ina maana asiivunje hii timu. Unaona kuna kitu ambacho kimetukosti kitu kimoja. Morocco katika kufanya selection zake kajikuta anafanya selection namba 6 kaweka, yani ameita namba 6 asilimia kubwa yule regular starter mmoja Kagoma, lakini kulikuwa kuna Adolf Mutasingwa, Yahya Zaidi, wote ni. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwenye anapokuwa namba 6 hayupo, unaona kabisa kama kuna kitu kinapungua. Kwa hiyo in short hii timu asivunje, na pia sisi mashabiki tuendelee kuipa. Goalkeeper wetu mzuri, lakini bado hajawa na uzoefu, bado unaona kabisa alikuwa kuna, nimemchunguza sana, akirudishiwa ile mipira kurudishiwa anakuwa anatetemeka. Kwa sababu gani? Huyu goalkeeper hana uzoefu sana, yani tunasema ana miaka 3 ambao bado eti amecheza, lakini kutokana na haya mashindano anapata nani, anarecover. Unaona leo kaonyesha kiwango kizuri. Kuna moja ile Pacome alikuwa ametokwa afu ikapigwa ndani akafanya what a save. Kwa hiyo niseme goalkeeper ni mzuri, lakini bado anahitaji mazoezi zaidi.